BMG pamoja daima.
Sisi kina mama tushikamaneni, hey, oh, hey, oh. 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 Kina mama jeshi kubwa. Kina mama tuitafute amani. Kina mama tuitafute amani.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, kama ambavyo imesema na watangulizi, kuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya nchi yetu kuwa rais ambaye anatuongoza vizuri tangu apokee nchi hii. Alipokea nchi kwenye giza nene la kuondokewa na hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Kila mtu alikaa chini, tukasema kwa mujibu wa katiba Rais Samia Suluhu Hassan ndio anakuja kuwa rais wa kwanza mwanamke. Wanawake tutamwangaliaje? Kama ilivyo kawaida, mara ya kwanza ni mara ya kwanza tu, lakini mpaka leo ameonyesha ushujaa wa ajabu. Watu wote waliokuwa wanashangaa shangaa wamekubali. Tumpigie makofi rais wetu, hajatuangusha wanawake, ameonyesha njia na amefuta ule usemi kwamba wanawake hawawezi mpaka wawezeshwe. Kajiwezesha mwenyewe Rais Samia Suluhu oye! Sasa sisi ambao tuko huku kwenye nafasi mbalimbali za uongozi tuwe tunaongoza tukijua kwamba jasiri mwanamke ameonyesha njia na njia ameishika, anakwenda njia sahihi, njia nzuri, na sisi wote tutaweza, kwa maana yeye ametangulia mbele kama shujaa wetu Afrika Mashariki na nchi nyingi za Afrika. Na kama alivyosema hapa mkuu wa mkoa, hata mataifa makubwa yanayoimba demokrasia bado watakuja kujifunza kwetu. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Wanawake wote oye! Lakini wanawake ni jeshi kubwa, ndiyo tunasema na takwimu zinasema. Ukiacha tu kwamba 51% ya Watanzania wote ni wanawake, lakini asilimia 80 ya nguvu kazi sekta ya kilimo inafanywa na wanawake. Lakini ni wanawake hawa ambao huzalisha 60% ya chakula chote nchini. Kwa maana hiyo tuna kila sababu ya kusema jeshi kubwa. Wanaume sema wanawake jeshi kubwa.
Wanawake jeshi kubwa.
Wanaume mbona siwasikii?
Wanawake jeshi kubwa.
Wanawake oye! Lakini wanawake, watoto wetu wameimba hapa kutoka shule ya msingi kwamba wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan halali usingizi kuhakikisha ile Gender Equality Forum, jukwaa la kuwezesha wanawake kiuchumi linasimama, bado kuna mikopo inatolewa huku 10%, 10% itokanayo na mapato ya halmashauri, ambapo 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa walemavu. Hiyo nayo tuseme, mwanamke unatakiwa uamke ukadai haki yako ya kupewa huo mkopo. Taratibu uzifuate, wakupe mkopo ule, lakini usiende kununua dera, wamesema watoto. Maana kuna mtu anasubiri leo natoa mwali akwenda kutafuta mkopo. Akipewa mkopo anaula wote, hana biashara, kanunua nguo, kanunua mavazi, anakuja kuanza kufuatiliwa, anaanza kusema mimi mbona mimi hali yangu mbaya, unajua mimi ile hela nimeitumia, mimi mnihurumie. Ile hela inatakiwa izunguke, wapewe na wengine. Lakini tumesikia manunguniko nunguniko kwamba utoaji wa hiyo fedha mikopo kwenye baadhi ya halmashauri ni changamoto. Wanazungushwa watu, watu wanapewa kwa kujuana, taarifa hazieleweki, takwimu hazijulikani. Imeundwa wizara. Uongo kweli? Aha, kumbe hizi taarifa tunazipata ni za kweli eh? Wajipange, watengeneza mambo. Yaani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atengeneze sera, alete, wananchi wakatwe kodi zao, Halmashauri ikusanye, alafu akae mtu mmoja pale atengeneze utaratibu wake yeye wa kupindua pindua mambo zisifike kwa walengwa. Jambo analojiandalia linakuja, maana wizara imeshaundwa, ufuatiliaji wa utekelezaji wa sera utaimarika. Tusianze kuonana ubaya. Wananchi oye! Salamu zimeshawafikia.
Tumezidi sio tu Afrika ya Mashariki, hata taifa tajiri kuliko yote duniani la Marekani linatamka kwamba ni taifa la kidemokrasia, lina miaka zaidi ya 100, karibu 200, halijawahi kuwa na rais mwanamke. Tanzania oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Tumeweka historia yetu kwenye nchi huru duniani kuwa na rais mwanamke kwenye karne hii. Kwa hiyo tunapozungumzia haki ya mwanamke ni pamoja na kutawala. Kumbuka rais wetu ndio amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni mwanamke. Anaongoza vifaru pia kwenda vitani, ni mwanamke. Hayo mjue kwamba Tanzania imeingia kwenye zama mpya, kwamba mwanamke anayezaliwa kwenye taifa la Tanzania anaweza kuwa mtu yeyote yule, wakati wowote yule. Tunalalamika, tuna changamoto sawa, lakini tuna mafanikio ya kihistoria ya dunia yametokea Tanzania. Na si tu ni mwanamke tumechaguliwa, lakini ni kiongozi mahiri. Tunatimiza mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona mapinduzi makubwa ya utekelezaji wa miradi hapa Mwanza. Tungoja niongee Mheshimiwa Waziri machache tu kwenye pesa ambazo tumepata za tozo, pesa ambazo zimekuja pia kwa ajili ya changamoto ile ya uviko pale. Jiji hili limeweza kujenga magorofa, shule za magorofa 13. Kabla ya uhuru tulikuwa na matatu. Kwa uongozi wa amiri jeshi mwanamke aliyeko kwenye uongozi tumeona magorofa 13 na tunaadhimisha mwaka mmoja. Ikija mitano ngoma itakuwaje? Tutatawanyika, tutakimbiana, kwa sababu ni mafanikio ya kihistoria yamewekwa na rais mwanamke.
Kwa Tanzania ni historia ya aina yake. Kwanza tumepata rais mwanamke, na kuelekea mwaka mmoja wa utendaji kazi wake aliyoyafanya ni zaidi ya mwaka mmoja. Tumpigie makofi rais wetu jamani. Ukiangalia wakati anaingia amechukua hatua madhubuti za kurudisha mazingira ya uwekezaji, biashara, kuendeleza miradi, lakini mahususi zaidi ni kuanzisha wizara mama ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Na kingine ambacho mimi ningependa kusema, serikali imefanya vitu vingi. Uanzishwaji wa madawati ya jinsia ya wanawake na watoto katika jeshi la polisi, uanzishaji wa sheria ya msaada wa kisheria, yote haya yameleta waweni mkubwa sana kwa uhanga wa ukatili. Lakini kikubwa ni mpango kazi wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na nishukuru Mheshimiwa Waziri, ulipokuja ulisema Mwanza tumekuwa kinara. Mimi nitumie fursa hii kukuahidi tutashirikiana bega kwa bega na serikali, hasa kuimarisha mifumo.